Kulipa kisasi kwa maasi mathalan, yani kwa mfano mtu kaniudhi, kaniibia ardhi, kaniibia mathalan, kamuibia mtu au kamdhulumu ndugu yake kwa muua mwanaye. Sasa nikapata fursa
Kamua maana yake vipi?
yani mtu kaniulia mtoto mathalan, nikatafuta haki yangu sikuipata, labda
Kamua yani moja kwa moja mkono wake.
kwa moja kwa moja ima kwa kuchoma kisu na hivyo, nikafuatilia nikapewa haki, lakini sio ile inayotakiwa labda katika ngazi za kisheria. Nikaona kwamba huyu nikimloga atakufa na fursa hiyo ipo. Sasa je, kulipa kisasi kama hivi ninaruhusiwa kisheria au vipi?
Alhamdulillah, kisheria hairuhusiwi hivi. Ni kama wewe umedhulumiwa, basi mpeleke mashtaka yako kwa Mola wako. Na Mtume Muhammad katika hadithi anasema katika Allah watu atamkubali ombi lao au dua wakati wanaomba ni madhulum. Mpaka hadithi nyingine amesema madhulum, mtu amedhulumiwa, Allah atakubali dua yake hata kama alikuwa huyu sio Muislamu. Moja hadithi hivi. Sasa wewe mwanadamu madhulumu, dunia sehemu ya kupita, usiingie katika shirki, kufuru tena. Mwachia, fanya subra, mwachia Mungu, yeye atatoa hukumu. Duniani inawezekana atakupa hapa hukumu yako, au akhira katika mahakama ya uadilifu, mahakama ya Allah, na mahakama hii anasimamia Mungu, huwa sari'ul hisab. Lakini kwenda kwa waganga washirikina utaingia dhambi nyingine, kufuru. Kumuua mtu ni dhambi, lakini kwenda kwa mganga shirikina, shirki kubwa kuliko kuua mtu, shirki namba 1. Mungu anasema katika aya ala lisani Isa alayhi wa ala nabii salam, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Yeyote anamshirikisha Mungu wakati anajua Allah kwake ameharamisha upepo na ameharamisha sala pepo na ataingia motoni. Sasa usiende kwa shirki, mshtaki kwa Allah Taala, usiingie kufuru na shirki. Mtume anasema yeyote ameenda kwa ushirikina na ameenda tu, sala zake siku 40 haikubaliki. Ameenda amekubali, huyu amekufuru kwa dini Allah amemshusha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie katika aya kwa mwisho wa suratu An-Nahl, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati babake mdogo ameuawa kwa njia ambayo ni mbaya sana. Watu mkata pua yake, mtoboa macho yake. Mbona ami yake ya Hamza ni maiti, lakini watu mchezea, amekatakata. Kasirika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi tamua wazee wa Quraysh 100 kwa ajili kisasi kwa wewe. Allah amefisha Qur'ani, fa in aqabtum fa'aqibu mithla ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dhayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. An-Nahl sio aya. Mungu anasema kama mtume atakulipa kisasi, ami yake imeuawa, uwa mtu mmoja, usimuue watu 100 au 99. Lakini Mtume Muhammad kama utavumilia, fanya subra, itakuwa khairu kwako. Fanya subra kwa ajili Mola, na subra hii kama kwa ajili ya Mungu atakulipia hii thawabu ya subra hii. Wala usihuzunika hao kafiri vitimbi wanakufanyia, wala usisikie dhiki. Allah uko na watu cha Mungu na watu wanafanya wema. Naam.